Daudi akasema, Sauli akasema huwezi,
And David said, Saul said, you can't.
Yes.
nina habari nyingi za huyu mtu.
I have many report of this
Yes.
Daudi anashangaa, huyu ndio mfalme wa Israeli.
person. David was surprised. Is this the king of Israel?
Sauli anaongea hivi, hana Biblia huyu.
Saul is speaking like this. Does he not have a Bible?
Anamtolea na gazeti la Goliati, anaambia soma habari zake,
He even gives him the magazine of Goliath. Say, read his report.
nimesoma juzi ameua watu.
I read just the other day he killed people.
Hakuna habari kama hiyo itakupa imani, itakuletea kuogopa.
There is no that such report that will give you
Yes.
Utaanza kujihusisha
a victory. It will begin to involve yourself in the things which they don't concern you.
na yale yasiyokuhusu. Mwambie jirani yako hayakuhusu.
Tell your neighbor they don't concern you.
Mwambie tena.
Tell your neighbor they don't concern you.
Mwambie kuna vitu havikuhusu.
There are things which they don't concern you.
Vitabu vya majini havikuhusu.
The books of demons, they don't concern you.
Vitabu vya Freemason havikuhusu.
The books of Freemasons, they don't concern you.
Vitabu vya mapepo havikuhusu.
The books of demons, they don't concern you.
Vitabu vya imani vinakuhusu.
And the books of faith, they
Amen.
Vitabu vya ushindi,
concern you. The books of victory.
Amen.
vitabu vya baraka.
The books of blessing.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Glory to God.
Hata kwenye mitandao watu wengi hasa wa Tanzania wakisikia habari za wachawi
Even in social media, most people, most especially Tanzanians, when they hear about the witches, they run to them to look.
wanakimbilia kuangalia amefanya nini mchawi.
What did they do, this witch?
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Wakisikia habari za upako, Mungu anakufungua,
When they hear about the anointing, God is delivering you.
wanaona hii hainihusu, hii ya mchawi hii inanihusu,
They say, this it doesn't concern me. This of the witch, it concerns me.
hii ya jini inanihusu,
This of the demon is it concerns me.
hii ya baraka hainihusu.
This of blessing doesn't concern me.
Utabaki level hiyo.
You remain in that level.
Anza kujihusisha na yanayokuhusu.
Begin to involve yourself with the things that they concern you.
Amen.
Acha na kujihusisha na Goliati, anafanya nini, alifanya nini.
Stop involving yourself with God. What is he doing and what is he doing?
Goliati ameua watu wangapi?
How many people did he kill?
Hiyo haiwezi kukusaidia.
That cannot help you.
Yesu ni mshindi.
Jesus is victory.
Amen.
Yesu anaweza.
Jesus is able.
Amen.
Yesu anakuinua.
Jesus is
Amen.
Hiyo itakuinua.
lifting you. That will lift you up.
Mwambie jirani yako, jihusishe na yanayokuhusu,
Tell your neighbor, involve yourself in the things that they concern you.
yatakuhusu.
They will concern you.
Angalia sana,
Behold,
unapopata neno lolote la ndoto
when you get any word of the dream or of prophecy, if you're not careful,
au la unabii, usipokuwa makini, ukianza kulisikia linaanza kuchukua nafasi na linaanza kuhusika moyoni mwako.
you begin to hear, it will begin to take a room, and it will begin to be involved in your heart.
Ndio maana mchawi yoyote hawezi kuja mpaka akutikise kidogo.
That's why any witch cannot come until he shakes you a little bit.
Ule uoga wako ndio uchawi unafanya kazi.
Your fear is whereby the witch works.
Watu wengi wa Mungu hata akisikia kitu kwenye dari au juu ya bati, kiki kiki kinakimbia, anasema hao wamekuja.
Most people go, even when they hear something from the rooftop, it's running.
Wakina nani?
They are coming. Who are they?
Wachawi. Nani amekwambia ni wachawi?
Witches. Who told you that they are witches?
Labda ni malaika.
Maybe they are angels.
Kwa nini akili inakuja ni wachawi? Ndio vitu ulivyojaza moyoni.
Why the mind comes that they are witches? That is the things that you're feeling in your heart.
Nataka vitoke moyoni,
I want them to come out of your heart.
Amen.
havikuhusu tena hivyo.
They don't concern you
Amen.
Anza kujaza ushindi.
anymore. Begin to feel yourself
Amen.
Kama ni mchawi atajiju.
with victory. If it's a witch, you will know himself.
Yes.
Oh! Muulize jako kwenye mitandao unafuatilia vitu gani wewe?
On social media, what are you following?
Muulize mwingine kwenye mitandao unafuatilia vitu gani?
Ask another neighbor, on social media, what do you follow?
Nasikia upako.
Amen.
I feel the anointing.